Tafsiri halisi ya ushabiki ni ya mwana Msimbazi hapa mnyama. Leo ameamua kuvaa jezi yake, kuendelea na jezi yake kama kawaida, ingawaje wengine wameziweka kabatini jezi zao, lakini mnyama amesema mimi nitabaki kuwa mnyama hata tukifungwa goli 15. Mnyama inakuwaje?
Safi.
Wewe ni mnyama original kabisa.
Mimi ni mnyama original.
Lia lia.
Lia lia.
Jana kipi kiliwafanya mpaka goli 5 mzee, goli 5 mmekandwa 5 nyingi sana na mliingia na matokeo mfukoni. Kipi kiliwasababisha jambo lile litokee?
Jambo lile lililotokea, sababu kubwa ni viungo. Viungo, nafasi ya viungo ndio ilitufanyisha sisi tufungwe. Kwa sababu kitendo cha kumtoa Kanuti wakati ndo alikuwa ameperform pamoja na Chama ndo kimesababisha sisi hatukute yale. Yaani kilio kikubwa ni kocha na kilio kikubwa ni benchi. Kwa sababu kocha kama kocha huwezi kumchezesha mchezaji ana miezi 6 hajawahi kucheza Manula, unakuja kumpanga wakati kwenye dabi, na wakati kuna mchezaji kwenye dabi aliperform vizuri, unakuja kumweka benchi, unategemea eti uzawa au uzoefu wakati mtu ambaye aliperform vizuri. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni kocha pamoja na benchi alikufanya vizuri jana. Walituotea na wakafanya hivyo, na kuongea kwao lazima waongee, kwa sababu wao tukio kubwa kutufanyia sisi ni la miaka mingi ndio wanakuja kufanya mara moja, ila kwa sababu kocha ameamua kutuangusha ndio hivyo limetokea. Lakini mimi mnyama kama mnyama siwezi kuacha unyama wangu eti kwa sababu nimefungwa na Yanga, kwa sababu najua alipolala yeye ndo nilikoamkia mimi.
Lakini umesema umeotewa. Neno la kuotea manake waga 1 2. Kuotewa goli 5 ni udhaifu sana, ni goli nyingi za kidhaifu. Unalizungumziaje hilo?
Ni kweli ni udhaifu, lakini ninaposema kuotea kwamba wametuotea kwamba kocha wetu ni mbovu, yani kwa kifupi ni kocha ni mbovu. Kwa hiyo wametuotea, tumefanya mistake, wao wakaongeza viungo, wametufunga 5. Ni kweli leo inauma, lakini tutajipanga kwa mechi inayofuata, naamini tutafanya vizuri.
Naona hakika haitotokea.
Haitotokea tena.
Kwa upande wa Yanga kuwafunga tena goli.
Haitotokea tena kwa upande wa Yanga kutufunga goli 5, haitotokea tena.
Sasa unasema ubovu wa kocha, kama kocha akiendelea kupewa nafasi tena ile ile na akiendelea kufanya yale yale, kwa maana kuna wachezaji wanawapanga na ambao nyie sio chaguo lenu, hapo likoje swala hili?
Akipanga vile vile linaweza likatokea, lakini kwa mimi naamini halitotokea kwa sababu kwamba hawezi kutumia mistake tena kama ile, kwa sababu tatizo letu tunajua kocha wetu wa viungo hayuko vizuri. Matatizo ya timu yetu ni viungo. Sasa hivi akisema tena warudie tena kule kusema wapange vile vile, hapana, hawezi kurudia vile. Kumtoa kiungo aliye perform kumweka kiungo asiye perform, hawezi kurudia tena hivyo. Ndio maana anasema haitotokea vile.
Wewe unaona kwa asilimia ngapi Kibudi jana amefanya vile ambavyo mlivyomtuma?
Amefanya kwenye asilimia karibu 85. Yaani amefanya vizuri Kibudi. Na pengo kubwa lingine ndio limepatikana pale. Wamepata nafasi ya kutembea kwa sababu ya Kibu kupata injury.